Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia ABUU JADAWI Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali ni jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo biaunihi taala azza wa jalla tutazungumzia taqdimu taami fil hulumi, zile ndoto zinazohusisha kutenga chakula kwenye meza kwa ajili ya watu kukila chakula hicho. Ndoto hizi pia ni kujuze tu ndugu mtazamaji ya kwamba nazo huwa zinaingizwa katika mizan na kupewa tafsiri. Tukianza na mwanawachuoni mkubwa bingwa wa kufasiri ndoto Muhammad ibn Sirin rahimahullah, yeye anasema wa taqdimu taami fil hulumi, mtu anapolala akaota anatenga chakula kwenye meza au mahala palipoandaliwa kwa ajili ya chakula, akalala akaota anatenga chakula, yadullu ala musaadati allati yuqaddimuha lilakharin, ndoto hiyo inabashiri juu ya msaada atakaoutoa kwa watu wengine. Ni ndoto ambayo inabashiri kutoa, utawasaidia watu. Waman raa annahu yuqaddimu at-ta'ama lidhuyufi, na yoyote atakayelala akaijiliwa na ndoto akaota anatenga chakula kwa ajili ya wageni, faqad yadullu dhalika ala tarqiyati fil amal, ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mtu huyo atapanda cheo katika kazi anayoifanya, wattisai fi rizqi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wasaa katika mambo ya riziki. Wayadullu aidan ala alwafai binnudhur wa daf'i sadaqati wazakati, na pia ndoto hiyo inabashiri juu ya kutekeleza nadhiri alizoziweka na kutoa sadaka na kutoa zaka. Hivyo basi mtu yoyote anapolala akaota anatenga chakula kwa ajili ya wageni, kama ni mfanyakazi atapandishwa cheo katika kazi yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumfanyia wasaa katika riziki, na pia kama aliweka nadhiri ya kutekeleza jambo fulani, basi atatimiza nadhiri yake, na wakati mwingine anaweza akawa ni mwenye kutoa sadaka na zaka. Hivyo basi wakati mwingine ndoto hii ukiiota inaweza ikawa ni hoja kwako wewe kujichunguza. Je, kuna nadhiri yoyote ulioiweka? Au je wewe umejenga mazoea ya kutoa sadaka? Au labda katika mali zako zimefikia kiwango cha kulipiwa zaka na zimepitiwa na mwaka. Wakati mwingine ni vizuri basi kuyatekeleza mambo hayo kama hujayatekeleza. Waman raa shakhsan yuqaddimu lahu ta'ama fil hulumi, na yoyote atakayelala akaijiwa na ndoto akitengewa chakula na mtu mwingine, yani wewe umelala ukaota kuna mtu anakutengea chakula ili upate kukila, fahuwa yusaiduhu fi amalihi wa maashihi, basi ndoto hii inabashiri huyo uliyemuota anakutengea chakula atakusaidia katika kazi zako na katika maisha yako. Kwa hiyo wakati mwingine kutengewa chakula ni kupata msaada kutoka kwa mtu anayekutengea na kukusaidia katika maisha yako. Wa taqdimu taami fil mat'ami fil manami, Na mtu anapolala akaijiwa na ndoto yuko hotelini akiwatengea watu chakula, yadullu ala amalin jadid au masdarin jadidi lirizqi, basi ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mtu huyo atapata kazi mpya au anaweza akapata chanzo chochote kitakachomuingizia riziki. Wa amma taqdimu taami fi shari'i, ama mtu anapolala akaota anatenga chakula barabarani kwa ajili ya watu wapate kukila, fayarmuzu ila musaadati almasakini walfuqarai, basi ndoto hii inabashiri atawasaidia maskini na mafakiri. Kwa hiyo ukiota hivyo na ukawa huna lengo la kuwasaidia maskini na mafakiri, ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe. Unatakiwa uwasaidie maskini, mafakiri, mayatima, wajane, watu wasiojiweza. Kuota unatenga chakula barabarani ili watu wapate kukila. Wa ru'yatul mayyit yuqaddimu at-ta'ama lilhayyi fil manami, na mtu anapolala akamuota maiti, yeye ndiye anatenga chakula ili aliye hai apate kukila. Na inawezekana ikawa ni muotaji mwenyewe anamuota maiti anatenga chakula ili apate kukila, yani mtu alokufa siku nyingi. Tadullu ala rizqi alwafir, basi ndoto hii inajulisha juu ya riziki nyingi kwa huyo muotaji, Allah atamfungulia katika riziki. Au yaudu lirrai haqqu min huquqihi, au anaweza au inaweza ikarejea kwa yule muotaji haki miongoni mwa haki zake, huenda alikuwa anaelekea katika kuzipoteza au alikwisha zipoteza kabisa haki zake. Basi kwa kile kitendo cha kuota mtu alokufa anamtengea chakula, basi huenda zikarejea zile haki zilizompotea. Amma taqdimu ta'ami lilmayiti fil hulumi, ama mtu anapolala akaota yeye ndiye anamtengea chakula maiti, imma labda ni baba yako mzazi alishakufa, au mama yako, au ndugu yako, au mtu mwingine yoyote alishakufa. Sasa wewe waota unamtengea chakula yule mtu alokufa. Yadullu ala alkhasara, ndoto hii inajulisha, inabashiri kwamba mtu huyo atapata hasara. Biqadari ma yaakulu almayitu min at-ta'ami fi alhulumi, kwa kile kiwango atakachokula maiti katika ndoto, yani kwa kile kiwango cha chakula atakachokila maiti katika ndoto. Ikiwa maiti uliomtengea chakula atakula sana, basi hasara na yenyewe itakuwa kubwa, lakini ikiwa atakula kiduchu, basi hata hasara yenyewe itakuwa ndogo. Almuhimu, kitu chochote ukiota unampa mtu alokufa, ndoto hiyo sio nzuri, kwa sababu inabashiri hasara na kudropu kimaisha. Wa taqdimu taami alfasidi fil hulumi, na kutenga chakula ili kipate kuliwa, kutenga chakula kibaya ili kipate kuliwa. Yadullu ala alfitnati wa malun haram, ndoto hii inajulisha kwamba kutazuka fitna, lakini pia kunaweza kukajitokeza mali ya haramu ambayo wewe utaila au utaifanyia matumizi. Hivyo basi kutenga chakula kibaya ili watu wapate kukila, ndoto hiyo sio nzuri. Wa taqdimu taami alharra fil hulumi, lakini mtu pia anapolala akaota anatenga chakula cha moto ili watu wapate kukila, yarmuzu aidan liriba, ndoto hiyo pia inabashiri ya kwamba wewe ulotengewa au unaitenga unaweza ukala mali za riba, ambapo dini imetukataza kabisa kula mali za riba. Na ukitaka kushuhudia poromoko la mtu lishuhudie pale anapojihusisha na kula mali ya riba. Kwa hiyo ndoto hii inaweza ikasimama kuwa hoja kwako. Umeota unatenga chakula cha moto, basi jiepushe sana usile mali za riba, kwa sababu anguko lako litatokana na kula mali za riba. Ama taqdimu taami albaridi fil manami, ama mtu anapolala ikamwijia ndoto anaota anatenga chakula cha baridi, fayadullu ala albarakati wal khairi, basi ndoto hiyo Inajulisha juu ya baraka utakayoipata na kheri kubwa utakayoipata, imma katika biashara zako au katika kazi zako au katika muamalat ulioko baina nnas, utapata baraka na utapata kheri nyingi biidhnillahi lkarim. Wa maidatu taami fil manami, lakini mtu anaweza akalala akaijiwa na ndoto akiota anatenga chakula kwenye meza ya chakula, akaota anatenga chakula kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili ya chakula. Tunaambiwa minarumuzi allati tadullu ala istijabati dua, ni miongoni mwa ishara na bishara na dalili ambazo zinajulisha juu ya kujibiwa dua kwa huyo muhitaji. Ikiwa wewe umeomba dua ya jambo fulani halafu ukalala ukaota meza ya chakula, basi jua kwamba ni miongoni mwa dalili za kujibiwa dua yako. Waman raa almaidata fil hulumi, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto akaota meza ya chakula, tatanazalu au tanzilu alaihi minas samaa, ikishuka juu yake kutoka mbinguni, dalla dhalika ala tahqiqi muradihi, ndoto hiyo inabashiri juu ya kutimia makusudio yake. Kama kuna jambo ambalo umekusudia kulifanya na unaliendea mbio lipate kukamilika, ukalala ukaota meza ya chakula inashuka kutoka mbinguni, basi jua kwamba utapata lile unalolikusudia. Kwa nini? Kwa sababu Nabiyullahi Isa alayhi salam alinyanyua mikono na akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana anzil alaina maidata minas samaa, E Mwenyezi Mungu tuteremshie sisi meza kutoka mbinguni ili iwe ni sikukuu kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Na kweli dua ya Nabiullahi Isa alayhi salam ilijibiwa. Kwa yoyote atakayelala ikamwijia ndoto anaona meza ya chakula inashuka kutoka mbinguni, basi ndoto hiyo inabashiri juu ya kukamilika yale makusudio yake. Kama tadullu ru'yatu sufrati at-ta'ami fil hulumi ala al-mahabbati wal ulfati baina al-jalisina alaiha, kama ambavyo ndoto hii ya kuota mtu anaona sahani yenye chakula imewekwa katika meza inajulisha juu ya mapenzi na kuungana kwa nyoyo baina ya wale waliokaa kwenye meza ile au wakila kile chakula. Umewaota watu fulani wamekaa kwenye meza ya chakula wanashirikiana kukila kile chakula, basi ni dalili ya mahaba na kuungana kwa nyoyo baina ya hao waliokaa katika meza hiyo. Waman raa annahu yajlisu ala almaidati ma'a sadiqin fil hulumi, na yoyote atakayelala kisha akaijiwa na ndoto akaota amekaa kwenye meza pamoja na rafiki yake, meza yenye chakula, na wanashirikiana kukila kile chakula. Wakati mwingine ndoto hii inajulisha annahu sayadkhulu ma'ahu fi shirakatin mubaraka, ataingia pamoja na yeye katika shirika lenye baraka. Watashirikiana katika jambo na jambo hilo litakuwa ni lenye kubarikiwa, yani watafanikiwa. Waljulusu ala almaidati maa aduwi, kukaa kwenye meza moja pamoja na adui mnakula chakula. Yarmuzu ila sulhi wa nihayati lkhilaf, ndoto hii inabashiri juu ya sulhu itakayopatikana baina yako wewe na adui yako na kuondoka zile ikhtilafu, na huo ndio utakuwa mwisho wa nini? Wa ikhtilafu. Kwa hiyo wale ambao wamegombana, hawaelewani, ni maadui, mmojawapo akalala akaota yuko pamoja na adui yake kwenye meza ya chakula wakila pamoja, basi huo ndio mwanzo wa kupatana na mwisho wa magomvi yao. Wataamu ala almaidati fil hulumi, na mtu anapolala akaota meza ya chakula, yadullu ala tanawui masadiri rizqi wassaada, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya kupatikana vyanzo tofauti tofauti vya riziki na wema. Tena wakasema wafasiri, wa kullama tanawaa at-ta'ami fil hulumi, na kila vyakula vitakapogawanyika na kuwa ni vya aina tofauti tofauti katika ndoto, kana afdalu wa dalla ala rizqin awfar, Ndoto hiyo itakuwa ni bora zaidi na itajulisha juu ya kupata riziki nyingi. Kwa mfano, mtu umelala ukaota pameandaliwa katika meza wali, kuna pilau, kuna biliani, kuna ugali, mboga, kuna samaki, kuna nyama, kuna matunda. Yaani kukawepo aina tofauti tofauti za vyakula, aina tofauti tofauti ya vyakula. Wafasiri wa ndoto wanasema kana afdalu wadalla ala rizqin awfar, basi ndoto hiyo itakuwa ni bora zaidi na itakuwa inajulisha juu ya kupatikana kwa riziki nyingi kwa huyo muotaji. Wa taqdimu taami ala almaidati fil hulumi, na wakati mwingine mtu anapolala akaota kumeandaliwa chakula kiko juu ya meza, na huenda amekaa na mtu mwingine ambapo walikuwa wana magomvi ya muda mrefu, yadullu ala nihayati khusuma, basi ndoto hiyo itajulisha juu ya mwisho wa huo ugomvi. Kutatokea tu sababu alimuradi wapatane. Amma rafu taami anil maida fil hulumi, ama mtu anapolala ikamuijia ndoto anaondosha chakula kwenye meza ambayo meza hiyo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya chakula, wannasu lam tafragha anil akli, na ile hali watu hawajamaliza kula, kama vile anawakatisha, anaondoa kile chakula. Fayadullu ala bidayati khusumatin wa adawa, basi ndoto hii inabashiri juu ya kuanza ugomvi na uadui, na huenda ugomvi na uadui ukatokea kwa wale uliwaona, na kama ni watu usiowajua basi ugomvi utatokea kwa watu unaowajua. Hivyo basi ndoto ya kuondosha chakula kilichotengwa kwa ajili ya kuliwa na ile hali watu hawajamaliza kula sio ndoto nzuri. Wayaqulu Sheikh Nablisi, anasema mwanawachuoni Ash-Sheikh Nablisi katika kitabu chake cha tafsiri ya ndoto, anna al-akla ma'a al-malik au rais, kwamba mtu anapolala akaota anakula pamoja na mtawala, anakula pamoja na mfalme au raisi wa nchi, izzun wa rifaatun wartiqa'u fil manasib, ndoto hiyo inabashiri kupata utukufu na cheo cha juu na kupandishwa hadhi katika mikoa au katika idara za kiserikali. Wal aklu ma'a alfuqara'u fil manami, na mtu anapolala akaota anakula chakula pamoja na watu maskini. Wal aklu ma'a alfuqara'i fil manami, kulala ukaota unakula chakula pamoja na mafukara, yadullu ala tawadhu'i wat tauba, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya unyenyekevu na toba. Ikiwa we mwenyewe umejiotea unakula chakula pamoja na mafukara, basi jua kwamba wewe utapata kunyenyekea watu, lakini pia utatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama umemwotea mtu, basi ni dalili ya unyenyekevu wa ule mtu, lakini pia ni dalili ya yule mtu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala. Waman raa fi manamihi annahu yaakulu fi walima, na yoyote atakayelala ikamwijia ndoto anaota kana kwamba anakula katika walima, katika harusi, chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya harusi, fadhalika yadullu ala rizqin sawfa yatihi min indillahi azza wa jalla, basi ndoto hiyo inabashiri ya kwamba mtu huyo huenda akapata riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda ikamwijia riziki kutoka kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hivyo basi chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya walima, kwa ajili ya sherehe ya harusi, ukaota unakila, ndoto hiyo inabashiri mambo mazuri. Ni tofauti na hii leo tunavyodanganyana, ukiota uko harusini unakula, basi wewe unalishwa kwa njia za kichawi. Hapana. Hawa ni wafasiri wakubwa kabisa, mabingwa wa kutafsiri ndoto. Wamefanya tafiti na chunguzi mbalimbali, wakagundua kwamba mtu anapolala akaijiliwa na ndoto anakula chakula cha walima kilichoandaliwa kwa ajili ya sherehe ya harusi, fadhalika yadullu ala rizqin sawfa yaatihi min indillahi azza wa jalla, basi ndoto hiyo inajulisha juu ya riziki ambayo huenda ikamwijia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aklu ma'al ulamai fil manami, na kula pamoja na wanawazuoni katika ndoto. Mtu akilala akaota anakula pamoja na wanawachuoni katika ndoto, fa inna rai yastafidu min ulumihim wa mujalasatihim, Hakika huyo muotaji atastafidi kutokana na ilmu zao na kule kukaa kwao. Hata kama wewe haujifundishi ilmu, hukai na wanawachuoni, ikakuijia ndoto hii, basi itakuwa ni hoja kwako ili uweze kustafidi kwa ilmu zao na kutokana na majlisi zao. Lazima uende ukajifundishe, ukae pamoja nao ili uweze kuchukua ilmu yenye manufaa na uweze kupata khibra, yani experience kutoka kwa wanawachuoni hao. Waman raa annahu yaakulu maa al-aulad, na yoyote atakayelala akaota anakula pamoja na watoto wadogo, fa innahu yukhalituhum wa yujalisuhum wa yakunu rahiman bihim, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atachanganyikana nao hao watoto wadogo na atakaa pamoja nao na atakuwa ni mwenye huruma kwao. Na haya ndiyo aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hata kundi la Waarabu lilikuja kwa Mtume. Mtume akawauliza, atuqabbiluna sibyanakum, je, nyinyi mnawabusu watoto wenu? Wale wakasema hapana, hatufanyi hivyo. Mtume akawaambia, nitakusaidieni nini nyinyi ikiwa Mwenyezi Mungu ameondoa huruma kwenye nyoyo zenu? Kwa hiyo wakati mwingine ndoto hii inaweza ikasimama kuwa ni hoja kwa mtu kuota wewe unakula na watoto wadogo, basi unaambiwa uchanganyikane nao, ukae nao na uwe ni mpole kwa hao watoto. Wa ru'yatu shakhsin yatlubu ta'ama fil manami, na mtu anapolala akaota anaomba chakula usingizini, tadullu ala hajatin hadha shakhsi lilmuawanati walmusaada, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu anahitaji msaada. Fa in a'tahu rai ta'ama fil hulumi, ikiwa yule anayemuomba atampa chakula. Yani ikiwa mtu analala anaota anaomba chakula, ikiwa sasa yule unayemuomba atakupa chakula, fahuwa yusaiduhu fi'lan, basi ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyu atamsaidia katika maisha yake ya uhalisia. Wayamuddu lahu yada alauni, na atamnyoshea mkono wa msaada. Warubama dallati ru'yatun man yatlubu ta'ama fil manami ala ittisa'i mas'uliyati ar-ra'i tijaa ahlihi, na wakati mwingine ndoto ya kuota unaomba chakula inaweza ikajulisha majukumu kuwa mengi kwa yule muotaji na hasa upande wa familia yake. Ukiota wewe unaomba chakula, basi wakati mwingine ndoto hii huwa inafasirika kwamba yatakithiri majukumu upande wa familia yako. Wa amma man raa mayitan yatlubu minhu ta'ama, na ama yoyote atakayelala ikamwijia ndoto anaota anaomba, anaota anamuomba maiti chakula, yani akalala akaota maiti anaomba chakula. Yani umelala ikakuijia ndoto unamuota maiti anaomba chakula, iwe anamuomba mtu mwingine au anakuomba wewe, fahuwa yadullu ala sadaqati wa dua, basi ndoto hiyo fahuwa yatlubu sadaqata wa dua, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba maiti yule anatafuta sadaka na dua, yani anaomba sadaka na dua. Kwa wewe uliye hai sasa unatakiwa umtolee sadaka na umwombee dua. Tutairudia hii ndoto kidogo ili ikae sawa sawa. Amma man raa mayitan yatlubu minhu ta'ama, ama yoyote atakayelala akamuona maiti, akamuota maiti akiomba chakula, fahuwa yatlubu sadaqata wa dua, basi huyo maiti atakuwa anaomba sadaka na dua kwa mtu aliye hai. Kwa hiyo wewe uliyeota unatakiwa umtolee sadaka huyo maiti na umwombee dua. Lakini wengi hatufanyi mambo kama haya. Unalala unamuota baba yako mzazi ambaye alikwisha kufa, au mama yako ambaye alikwisha kufa, au ndugu yako mwingine yeyote kisha kufa, anaomba kitu, au yuko katika maisha dhalili kweli kweli. Basi wewe unaposhtuka kutoka usingizini, jua kwamba unatakiwa umtolee sadaka yule au umuombee dua. Wakati mwingine hizi ndoto zinakuwa ni hoja kwetu sisi tulio hai kuwafanyia wale waliotangulia mbele ya haki. Waman raa annahu yatlubu ta'ama min ghairihi, na yoyote atakayelala akaota anaomba chakula kutoka kwa mtu mwingine. Wakati mwingine ndoto hii inatafsirika hivi: Kanat lahu hajatan au talaba inda hadha shakhsi, basi mtu huyo atakuwa ana shida au ameomba kutatuliwa shida yake kwa huyu mtu aliyemuota akimuomba. Fa in a'tahu ta'ama fil manami, ikiwa atampa chakula kwenye usingizi au kwenye ndoto, ikiwa atampa chakula, tahaqqaqat ghayat ar-ra'i wa nala talabahu, kutathibiti malengo ya yule muotaji na atapata kile anachokitafuta. Yaani ikiwa wewe umeomba chakula kwenye ndoto na yule unayemuomba akakupa, basi kutatimia yale malengo uliokuwa ukiyakusudia katika maisha yako ya uhalisia, na utapata kile unachokitafuta na kukiendea mbio. Wala aksu bila aksi, lakini kama atakunyima yule unayemuomba kwenye ndoto, basi malengo yako hayatokamilika na lile unalolipigania na kuliendea mbio halitotimia. Na huenda mambo haya, ndugu mtazamaji, yanatokea kwa sababu ya hasadi, vijicho, awaridhu sihiria, viziwizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au viziwizi vya kishetani. Kikubwa kitakachokusaidia ni kukaa na kunyanyua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukamilishie malengo yako uliyoyaona kupitia ndoto, lakini akuepushe na mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Hilo ndilo jambo kubwa unalotakiwa kulifanya. Lakini pia tunaambiwa man raa annahu yatlubu ta'ama min shakhsi majhul, yoyote atakayelala ikamwijia ndoto anaomba chakula kutoka kwa mtu asiyemjua, mtu asiyejulikana, basi ndoto hiyo yadullu litaarudhi lidhaiqatin maliya, ndoto hiyo inajulisha kutadhihiri dhiki ya pesa. Hata kama ulikuwa na pesa ukaota ndoto hii, ni dalili mbaya kabisa ya kupata dhiki ya pesa. Kuota unaomba chakula kutoka kwa mtu asiyejulikana sio ndoto nzuri. Wa talabu taami fil hulumi minan nas, na kuombaomba chakula kutoka kwa watu, wakati mwingine ndoto hizi yadullu ala albatala, zinajulisha juu ya uzembe, uvivu ulionao, unatakiwa ujirekebishe. Anasema mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin, man akhadha at-ta'ama wal khubza min almayyit fil manami, yeyote atakayelala akaota anachukua mkate kutoka kwa maiti, mtu alikushakufaga, sasa wewe umelala ukaota unachukua mkate, malun au rizqun lirrai min yadi ghairihi, ndoto hiyo inabashiri yule muotaji atapata mali au riziki kutoka kwenye milki ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukiota unapewa kitu na maiti, ndoto hiyo ni nzuri. Waman raa almayita ya'khudhu minhu ta'ama, na yeyote atakayelala akaota maiti anachukua kutoka kwake chakula. Umelala wewe ukaota baba yako achukua chakula kutoka kwako, au mama yako, au mtu mwingine yoyote achukua chakula kutoka kwako, fahadha yadullu ala alkhasarat walhumumi wa ta'adhuli rizqi, ndoto hii inajulisha juu ya hasara utakayoipata, shida utakazozipata na kukosekana kwa riziki. Sio ndoto nzuri. Ndoto ya kumpa maiti kitu au anachukua kutoka kwako si nzuri. Ndoto nzuri yeye maiti akupe wewe, ndio itabashiri mambo mazuri. Wa ru'yatul akli ma'al mayyit, na wakati mwingine ukilala ukaota unakula pamoja na maiti, qad tadullu ala alqillati wat-ta'abi fil amali, ndoto hiyo inabashiri uchache na tabu utakayoipata katika kazi zako, uchache wa riziki, uchache wa mali, uchache wa hadhi na tabu utakazozipata katika kazi, ukiota unakula pamoja na maiti. Kwa nini? Kwa sababu maiti yuko kaburini, na watu wasema kaburi ni nyumba ya dhiki, kaburi ni nyumba ya dhiki. Sasa wewe unaota uko naye na mnakula chakula, hii ni dalili ya uchache katika mali, lakini ni dalili ya kupata tabu na ni dalili pia ya kupata shida katika kazi. Leo tutaishia hapo, lakini katika darsa yetu inayofuata ambayo tutaipa anwani ya namba 3, tutazungumzia hadiyatu taami fil manami, kupewa zawadi ya chakula kwenye ndoto, au wewe ukawa unatoa zawadi ya chakula kwenye ndoto, au unamlisha mkeo chakula katika ndoto, au mtu mwingine unamlisha chakula. Ndoto hizo zinabashiri nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie ili tuweze kukutana katika kipindi kingine.
Lakini kubwa zaidi, sisi tunajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa wale waliokumbwa na matatizo mbalimbali, iwe matatizo yenyewe ya kibaiolojia au yale yasiyokuwa ya kibaiolojia. Kwa walioko ndani ya nchi ya Tanzania na wale walioko nje ya nchi ya Tanzania tunashughulika nao. Almuhimu, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia hizo namba zinazopita katika skrini yako ya simu. Kwa walioko nje watatupigia kwa njia ya WhatsApp, lakini kwa walioko Tanzania wanaweza wakapiga kwa njia ya kawaida, tutawapa utaratibu. Lakini pia unaweza kujiunga kwenye grupu zetu za ndoto. Tunazo grupu mbili, Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 na Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 2. Unajiunga vipi? Nitumie meseji kwa njia ya WhatsApp, "Shekhe, naomba uniunge kwenye grupu la ndoto," mimi nitakuunga humo. Sasa unaweza ukauliza tafsiri ya ndoto unazoota, na mtu asije akaniuliza private. Ukiniuliza private siwezi kukujibu. Muhimu niulize kwenye grupu. Cha kwanza unatakiwa kuomba kuungwa katika grupu. Ukishaungwa katika grupu, we uliza ndoto, na kuuliza ndoto ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.